Hata polisi ingekuja tungetoka. Polisi wako wana shida juu wanajua hapa ni kwetu. Hii ni haki yetu. Wamekuwa na upuzi hapa. Miaka yote hakuna maendeleo.
Unapigwa,
Wanakata boxing kutoka kwa mzizi, wanakatia chini. Hao watu wafurahi hata vijana wadogo wakiendelea.
Unataka sisi tuzeeke mkiwa kaa nyinyi, tunazeeka hatufiki nini yenu.
Wao kuna watu kweli hao.
Ah, kufeni hata. Kwanza mkufe haraka, RIP in short. Hata msi rest in peace. Rest in peace. Sasa wa rest in peace. Rest in peace. Hata msoi rest in peace. Hata unaona nini za Nigeria zimuhand.
Mbaya. Holland.
Msichana kama mimi anakuja hapa hata
Nanyuki walikataa watu wacheze. Unashindwa reason ni nini? Wandera alikuwa ende pro hiyo nini na nini Tanzania alikataa, walikataa aende. Sasa tunashindwa sisi kweli kunaenda aje? Mimi upande Martin naweza kubali ni Martin ni jamaa mpoa kwa sababu ana provide maboxer hata kama ni lunch ama fare, yeye anashughulika. Lakini sisi kucheza kitambo hakuna kitu kama hiyo ilikuwa inafanyikaga. Tulikuwa tunang'ang'anaga tu. Sasa mtu kama huyo haiko sawa. Au wengine, mimi upande yangu hapana. Hiyo nimekataa hiyo. Kama ni mbaya wache kwetu mbaya. Ukweli wache kwetu mbaya kwa sababu hatuwezi kaaga hapa, watu wanaumia, boxers wadogo wanakuja. Sisi tumecheza hiyo kutoka 1991. Mimi nimecheza boxing hapa. Nimewakilisha Kenya team hapa. Nimeenda hiyo kila mahali. Lakini mimi sioni matunda mtu yangu. Na wale ndio wale makochi ndio mpaka sasa hivi haiko. Tutafanya nini surely? Sisi tumeamua saa kali mbaya wache kwetu mbaya. Si poa. Na tutumie ati nguvu ya kifua. Tunataka hiyo tu sheria itumike. Sheria itumike tu. Si ati nguvu ati kupigana ama nini. Sheria tu. Sheria tu.
Nisikie pia kutoka kwako, tuambie, uanze na jina alafu tuambie ni kipi kinaendelea.
Sean Kuria. I'm a former boxer hapa kidogo kwa muda kidogo, then nikakuwa ni mimi na attend to kuwatch game, kusupport penye naweza. So then wakati wetu hakukuwaga na any hata tip, ni wewe ujitume, ukipewa bahasha labda iko na 150, then tukapata msee anaweza, huyu msee anaitwa Martin, anaweza toa at least hata 10 bob uweze kunywa maji, soda, ukienda game ana facilitate. Then kuna hii issue ingine, hii boxing club. Ukilipa hata pale soda tunaona ni Amateur Boxing Club, lakini inatoka jina ya mtu. So tulikuwa tunasema aje boxers wafunguliwe account yao kama Amateur Boxing Club, na ikuwe hapo mahali inaweza kuwa audited. Msee anaweza kuja aseme aje pesa ya boxing inaingiaga hapa hivi. Unaona? Like hii church wamerentisha church i support boxing, lakini hiyo church hatujui ina debitigi pesa wapi, hawana account ya boxers. Pia kuna hii issue ingine anasema registration. Tuna register, hakuna office, hakuna membership wenye tunajua hao ni officials wetu. Hakuna wase wenye tunasema aje tukiregister hii pesa itaenda kwa account, tunaweza audit later. Unaona, so those are the among the reason wenye wanajaribu kuresolve. Then kuna other issue ya hii wase wali contribute kwenda boxing Nanyuki, then kuna kufika Nanyuki tunakuwa revoked. Tunaambiwa aje ati chairman from Nakuru Boxing Club anasema game hazitaendelea. Wametuma letter huko na already sisi tusha contribute pesa yetu, wewe wenyewe hujatoa hata bob, tunajituma kama boxers tunapeleka wachezaji, then tukifika huko tunakuwa nullified ati game zetu chairman wetu amecancel. Wao ni kaa nani? Hatoi hata bob, hatusponsor,
So you mean Amateur Boxing Club haipatii boxers any support?
haiwapatii any support. They are there squandering our money. Yenye tuliambiwa ati pub yenye iko hapa ndani ndio ya kusupport. Hatuonagi any support. Unaona? Kuna hiyo members wanasema wanatoaga sijui 15,000 per year. Hiyo 15,000 haiwezi kuwa accountable, inafanyaga hivi na hivi. Ukiangalia hiyo link haijafanywa hata carpeting for long. Imekuwa tu venye iliachwa. Inahitaji renovation kidogo kidogo. It is one of the best link in Africa. Lakini unapata pia kuimaintain shida. You see, such thing or such issues ndio zinaleta these all chaos. Unapata boxers pia wamechoka.
So what would you talk about the issue na ambayo nimesikia wanasema Amateur Boxing Club is not a public club. It's a private that holds members, a members club.
Okay, according to them venye wanasema ni private, but mi najua ni public property cause Calf ule mzungu wa North Island mwenye aliachaga ilikuwa garage, akaonaga vijana wanaingia kwa crime, anaweza waengage wakuje hapa wa train, watoke kwa crime, watoke kwa drugs. So na mwenye aliachia ni trustee aweze kumaintain hii, hakumaanisha ikuwe private. Yani ni kama charitable thing. Yani anybody mwenye ako na capability ya kuja kutrain a train. So tunajua hii ni kama public though. Naona walichange hata jina pale, naona wameandika sijui members club. This is not a members club cause ni ya anybody. Kitu ya charity ni anybody mwenye ako na uwezo wa kuingia hapo aingie. Ni kama church, ni kama kwenda mosque, ni kama kwenda field pale hivyo Kamkunji, hakuna mtu anakuulizaga. Enda ushinde umelala hapo, hakuna mtu atakuuliza. Siku hizi napataka hata ma meetings zinawekwa hapa hivi. Unasikia zinalipishwa. Hakuna account yenye hiyo meeting ikiholdiwa ati inaingia kwa Amateur Boxing Club. Hakuna kitu kama hiyo. So that's why boxers wamejitokeza at least kuraise hii issue, but wanaichukulia negatively. But waichukulia na positivity, wakaa nao chini wa discuss, wanajaribu ku wa push away. Na unajua ukipushiwa away utafika mahali ukuwe limited, uretaliate. That's what is happening right now. Yeah.
You are watching Biashara Ward TV.